Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, watazamaji wapendwa popote pale mulipo, leo nipo Siha Center. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba maradhi yote ndiye aliyeumba dawa zote, na mtume wetu Muhammad katika mafundisho yake ni kuwa hakuna maradhi ila kila maradhi yana tiba yake, na hii ni tiba ya kiasili. Na hapa niko na Dr. Zubair ambaye ndiye mhusika wa Siha Center na ndiye dokta wa Siha Center. Zubair ni daktari wa tiba za kiasili na bila shaka ana mengi ambayo anayafahamu. Nakumbuka tu kuwa kubwa zaidi, yani matibabu makubwa zaidi yanayopatikaniwa katika Siha Center ni hijama, ambayo ni moja katika matibabu aliyoyafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumepokea hadithi nyingi zilizokuwa sahihi katika Bukhari, nyingine katika Muslim, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama, na hijama ni amalia ya mtu kutolewa damu mbaya katika kiwiliwili chake. Ijapo mimi siwezi kueleza zile faida zake kwa sababu si fani yangu, lakini hapa niko na Dr.
Inshallah.
Zubair. Sheikh Zubair, kwanza nataka tu tuambie Siha Center ni nini, ama ni wapi, ama ni mahali gani hapa?
Naam. Naam. Mashallah. Hivi sasa leo ni ufunguzi rasmi wa eneo letu jipya katika hii barabara ya Abdinasser Road.
Ndio.
Tuko opposite na Burani Tower, kuna jumba kubwa limejengwa hapa Abdinasser Road karibu na Masjid Nur, labda mahali maarufu.
Sasa swali langu lingine bwana Zubair,
Naam. Naam.
wafanya fi sabilillahi ama huwa kuna malipo hapa? Maanake sisi tumezoea tukisikia kitu sunna huwa na bure.
Ndio.
Kwa hivyo nataka tu watazamaji tuwafahamishe na wao kwamba hii wawafanya kusaidia wanadamu na pia ni riziki yako ya halal, ama ni ile mambo kuwa madamu ni sunna ya Mtume basi iwe hapa watu watakuja kunywa kahawa bure, watakufanya matibabu bure.
Naam. Naam. Mashallah. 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 Ndio. Mashallah. Alhamdulillah, hapa tunalipisha watu na vile vile ikithibitika kama kweli mtu hana uwezo kabisa, na tuna mipangilio yetu na tuna na zetu tunazochunguza mgonjwa, basi tunaketi chini, tunazungumza, tunajadiliana na mgonjwa anapata maslahi yake, vile vile na sisi tunapata kheri zetu zingine.
Ndio, naam. Ndio. Lakini naona kuna room mbili hapa.
Naam.
Umeniambia hii moja ni ya hijama, ile moja imeandikwa Kiingereza, sifahamu mimi maana yake ni.
Ndio. Oh, naam. Hapa tuna room mbili, moja hii ni ya hijama, yani kupigwa chuku ama kutolewa damu chafu ambayo inaleta maradhi, na ile nyingine ni ya kufunguliwa mishipa, ni kama tuseme, tunaweza tukasema deep tissue massage, yani kama mtu ana maumivu sugu ya kiuno, mgongo, basi tunachua na mafuta ya olive oil yaliyo safi kabisa.
Ndio. Kitu gani kilikufanya Sheikh Zubair uanze kuwa daktari wewe?
Subhanallah. Nafikiri
Kwa sababu mimi nimekujua kabla hujakuwa daktari.
Mashallah, alhamdulillah. Mimi kwanza nilikuwa nimepata elimu ya kutibu watu, lakini nilikuwa ni businessman by profession.
Tayeb.
Lakini katika mwaka 2013 nikapata mtihani, nafikiri Sheikh Yusuf katika darasa nyingi amezizungumzia, nikapata paralysis.
Na hata nimetoa nashid kuombea Mungu.
Naam, anashid, alhamdulillah, mashallah. Ile anashid ilikuwa Allah kubuli za watu amini, ilinifanya mpaka niinuke. Alhamdulillah, niliparalyze for 2 good years katika kuwa katika hali ya kitanda kile, na nikaona matibabu yamewashashinda madaktari wa kizungu, basi Allah subhanahu wa ta'ala akanitia kama ilham kwamba jaribu tufanye matibabu ya hijama, na alhamdulillah nikafanya katika miezi 6, mashallah, kama vile unavyoniona niko sawa sawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa hivyo nikaweka maazimio kuanzia nilipokuwa mgonjwa kwamba Allah akinipa uwezo inshallah nitafungua kituo na nitasaidia waliokuwa na matatizo kama yangu mimi.
Umeweza kuwasaidia watu wangapi kama unaokumbuka ambao labda walikuja hapa na hali zao zikawa nzuri ya Zubair?
Mashallah. Kwa ufupi nimepata cases karibu 5 direct kutoka ICU, na watu wanajulikana, namba zao za simu zinajulikana, ambao walikuwa kama katika hali yangu juu ya vitanda, yani kama boga vile, na alhamdulillah hivi sasa wametembea na wako katika makazi yao, na wagonjwa zaidi ya 2000 mashallah. Maana mimi alhamdulillah sitibu watu Kenya peke yake, nazunguka mashallah, naenda Dubai, Tanzania, Uganda, Arusha, Nairobi, Meru, kila mahali alhamdulillah nafahamika.
Lakini hufanyi ruqya hapa. Hapa si mahali pa ruqya.
La, hapa sifanyi ruqya, lakini katika hili eneo nitaanza ruqya inshallah.
Hijama
Ni mojawapo ya jambo ambalo nitakulifanya, naam, maana sehemu kubwa.
taanza mahali pa ruqya. Tayeb. Akh Zubair, umeanza kazi ya kufanyia watu hijama.
Naam.
Waweza kutueleza? Mimi kwa ni mmoja nataka kujua sasa Faida ya hijama, mimi najua ni sunna, najua Mtume wetu Muhammad alifanya hijama, vitabu vinatueleza, lakini faida yake hasa kidaktari, yani mimi najua tu kuwa watu damu mbaya, lakini nataka faida yake mimi na wote tuelimike.
Mashallah. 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 Mashallah, mashallah. Alhamdulillah. Mashallah. Hijama jambo la kwanza lina faida mbili. Tunaweza tukachukulia hijama kama unavyosema kidaktari. Kidaktari yamaanisha medical translation, yani kiutabibu wa kimedical leo.
Ndio, naam.
Alhamdulillah. Alafu hijama kuna maana yake ya kisunna kulingamana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaykum.
Kwa hivyo na mwili wa mwanadamu kwa haraka haraka kuna nukta tofauti tofauti. Juu ya mgongo, kwenye kichwa, katikati ya mgongo, kwenye kiuno, kwenye miguu. Kwa hivyo zile nukta, kila nukta inatibu gonjwa yule mgonjwa aliyekuja nalo. Kwa hivyo hijama inatibu zaidi ya maradhi 90 na kulingana na tatizo la mgonjwa aliyekuja nalo. Mtu atakuja kwambia mimi na pressure ya kupanda. Kwa hivyo kuna nukta khas za kutibu pressure ya kupanda. Mtu kaja akwambia bwana, mimi sina nguvu za kiume, ama mimi sijapata watoto, mfano mwanamke, ama mimi napata hedhi yangu na umwa na maumivu, ama mimi leo nasikia nina ganzi, napooza, nasikia na vichomo, vitu kama hivyo tofauti tofauti. Kwa hivyo hijama, jambo la kwanza, inaponesha maradhi ya aina yote yanaonekana.
Corona ina mahali ya hijama.
Naam, kwa sababu kuna nukta za kidney na liver na kuna nukta za lungs na heart. Kwa hivyo watu waliokuwa wameathirika na corona, ndio hivyo nawaambia kwamba lazima mtu ajenge imani kwanza.
Tayeb.
Ukijenga imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bila shaka maneno Bwana Mtume sema yaanguke, kwamba yote mwenye kufanya hijama tarehe 17, 19, 21 kulingana na kalenda ya Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhima ya kumponesha maradhi yake yote aliyokuwa nayo.
Jazakallah khair. Nafikiri tumefika mwisho wa maswali yangu, japo ni mengi sana na ningekaa hapa mpaka jioni tungekaa tuulizana. Lakini kwa kweli mimi mwenyewe nimeweza kufaidika. Hii ndio tiba ya sunna. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu, na yeye ndiye muweza wa kila kitu, na yeye ndiye mwenye kuponya Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katuwekea sisi sababu kwamba ukiwa mgonjwa nenda katafute muhusika, mtu aliyesoma, anayejua madawa na namna ya kuyatumia, iwe ni sababu tumeichukua. Baada ya kufanya sababu, fa idha azamtum fatawakkalu ala Allah, kisha tumtegemee Allah azza wa jalla. Na Mungu ndivyo alivyotufundisha kwamba tawakkul pamoja na kuchukua zile sababu za kimsingi. Usikae nyumbani ukasema mimi sitakwenda kwa daktari kwa sababu mimi namwamini Mungu au namtegemea Mwenyezi Mungu. La, huko ni tawakul, ama huko ni kujipotezea maisha au kujidhuru. Kwa hivyo leo tumeweza kubahatika kutembelea kituo cha Siha Center nikiwa na mwenyewe hapa Sheikh au Dr. Zubair Muhammad, na ningewaomba watazamaji wote muje mtembelee. Iko hapa kwenye barabara hii ya Bondeni, barabara inaitwa Abdinasser Road. Wanawake na wanaume wote wanatibiwa hapa, msishtuke. Zubair anadili na wanaume na binti yake anadili na wanawake, na bei zake kama nilivyomuuliza si bei ghali. Mtakuja kujionea katika post zake ambazo zitaenea kwenye social media. Sheikh Zubair, jazakallah khair. Mimi nimefurahi sana kuja kukutembelea Sheikh.
Jazakallah khair. Shukran. Mimi ndio nimefurahi zaidi Sheikh Yusuf, alhamdulillah umekuja na furaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa zaidi inshallah.
Allah ibarik fik. Asante.
Jazakallah khair.
Sitaki kulipwa tu Sheikh, nataka kufanya hijama bure.
Utapata bure, utakufungua mishipa bure, utakufanya hijama bure kama tunavyokuwa ada yetu.
Mimi na mtu wangu wa kamera.
Bila shaka, bila shaka tutaanza na yetu, tutaanza na wewe.
Jazakallah khair. Jamaa, mimi nishajishindia hapa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Inshallah. Package special kwa Sheikh Yusuf na cameraman wake inshallah.
Abed.
Hijama bure Sheikh Abed, tuko pamoja inshallah.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.